Jana nimelala vizuri.
Hujasikia maumivu?
Hapana.
Mama njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo kabla sijaomba. Mama, juzi umekuja nikakwambia unakwenda kupona na utapona, ila usiondoke, rudi hapa Jumapili nikamilishe uponyaji wako kwa njia ya kumaliza kukuombea.
Eh. Eh. Eh.
Tangu juzi nini kimetokea? Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri. Hata sasa hivi dada yangu ameniuliza hiyo miguu ambayo inakusumbua, nasikia? Nikamwambia kwa kweli sijasikia.
Jamani, hayo sio makofi, hayo sio makofi, hayo sio makofi. Ayayaya, natamka wenye matatizo kama huyu nao wakapokea dabodabo. Mama yako ambaye anaumwa akapokea dabodabo. Sikiliza bana, wakati mwingine naomba uamini. Mama, ulikuwa una shida ya mguu nako
Kwa na shida ya mguu baada ya karibia miaka 5 sasa.
Miaka 5.
Nikaja nikapata hii shida, lakini jana kawa namwalisia dada yangu nikamwambia jana kuna sherehe jirani nilipokuwa, lakini nimekaa kuanzia saa 9 mpaka watoto walipotolewa nyumbani.
Na ukaagaje hivyo?
Ilikuwaga siwezi kukaa kwa sababu ninasikia migongo napata kama kitu kama msumari hapa, siwezi kukaa.
Msumari
Lakini nikamwambia wakati tunapika jioni nikasikia hii mguu, lakini ilikuwa ninanyoosha kushika mtoto, ndio nikasikia sasa hii mguu kwa mbali.
kwa mbali, lakini unasikia hali inaendelea kuwa umekaa na tumbo
Nimekaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Na mpaka hata mtoto mkubwa
na ulikuwa upakati.
siwezi kwa sababu ya hapa.
Tangu juzi unaona hali ni shwari,
Sasa jana nimeona hali ya tofauti kwa kweli.
na umelala na ulalaji,
Nimelala kabisa.
Ulalaji
Nalalaga lakini maumivu makali.
makali. Jana umelala hujasikia maumivu.
Hapana.
Kwa muda gani ulikuwa unaumwa? Kwa miaka mingapi?
Kwa nilipokuja kupata tatizo la tumbo, hii ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Na ulienda wapi na wapi?
Aisee, niliteseka
Ulienda hospitali ngapi?
nyingi, siwezi kuhesabu kwa kweli. Nilitembea sana kwa kweli.
Sana.
Sana.
Na ni hela tu ilikuwa inaenda.
Nateseka sana kwa kweli.
Ukaelekezwa hapa. Ndio maana ukaja.
Ndio nikaja na mimi nikambeba dada yangu nikamleta.
Ukambeba na dada yako huyu. Kwa hiyo mnabebana.
Tumebebana.
Kona zote ni wewe. Asiye na kazi akasema nimepata kazi, anayeumwa akasema nimepona, asiyepona akapona akasema nimepona, anayeteswa akashinda akasema siteswi tena. Ninatamka, natamka, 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 natamka. Angalia mtu amekaa hapo, natamka, pokea in Jesus name. Sasa hakuna kuteseka tena kuanzia leo.
Amina.
Simama nyuma yake. Huyu namfungulia milango ya kuponywa kwake. Tumbo limekutesa sana.
Sana kwa kweli.
Ulisema juzi ulienda kwa Daktari Wanjara?
Nilienda sehemu nyingi sana.
Daktari Wanjara mtaja?
Dr. Wanjara, KCMC, MSK, Mangumeru, Momela, Karatu, Simanjiro, Seliani. Na nimeteseka kwa kweli na nimeenda paka Mambosa alipofungua hema nilikuwepo.
Alipofungua.
Hema nilikuwepo hapo.
Ehe. Ulikuwepo.
Nilikuwepo kwa sababu ilikuwa kwa kweli mateso.
Mateso bado.
Kwa hiyo hata ukiniambia pita, yani napita tu, natafuta tu msaada.
Popote unapita.
Yani msaada tu nipone kwa sababu sasa imekuwa shida kukaa.
Jamani, niseme hivi. Watu wanaowacheka watu wanaokuja kwenye maombi ni kama bado hawajashikwa. Kuna watu wanawacheka watu wengine, mnatangatanga, mmekosa, watu wa Elisha, mwambie hujabanwa bado. Inakuwa kama yule dada, yule mama yake nani? Yule mama yake Pendo, yule mke wa Benzo. Na alikuwa anawacheka, mnatangatanga, anamwambia mtoto wake nini? Sasa imefika mkapiga makofi kwa Elisha. Si jamani, alikuja kutoa ushuhuda. Sasa imefika, yuko wapi tena? Sasa imefika. Haya, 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 toka, toka, toka. Nenda kwa Elisha. Toka, yaani akisikia Elisha anatema mate. Kamba ikaja taratibu kwake. Ndio huyo alikunywa maji ya Simte. Alikunywa maji ya Simte au ilikuwa nini? Njoo mwanangu, njoo. Aise, huyu ni shujaa na Ameokoa familia yako. Kimbia hapa. Si ndio? Kimbia basi mwanangu bado nani? Yaani mamaka alikuja kubanwa, aliyekuwa anamtukana Elisha. Wewe tukana tu. Kwani si ipe muda? Ipe muda. Ni kama juzi mwanangu hapa miaka 7 ana watoto. Katukaniwa na Elisha. Leo ana mtoto, ana mtoto. Aliyemtukana huyu alikuwa anasemaje mamako? Haya, haya, sasa imefika.
Ndio.
Haya, mkapiga makofi kwa Elisha.
Ndio.
Toka, toka, toka.
Ndio.
Nini kimetokea? Kaminywa.
Ni kweli.
Alikuwa na kansa ilikuwa kwenye mguu inatokea.
Ndio.
Kaponea wapi?
Hapa madhabahuni.
Na akaja akasema mwenyewe, Na akaja nikamuuliza, au unapiga sema sasa hivi napiga makofi leo ajaje? Na sasa hivi anatandika makofi kwa Elisha. Hujapata shida. Wewe ruka wakati una afya, wakati una mdomo. Kuna siku utaponea kwenye miguu. Leo ni mzima mama yako. Naona jinsi amekuwa na anazidi kuwa binti kuliko wewe, changamka.
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu mama anapozungumza hivi, jamani, msicheke mtu anapotafuta madhabahu yenye moto afunguliwe. Kuna watu leo mtaani, hey, Elisha kitu gani? Elisha, wape muda. Muda si utasema. Muda utasema rafiki. Muda unaongea. Just wape muda. Muda unasema. Muda una ongea, maana si mdomo wako. Muda utasema. Aweka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kanisa lako leo. Nimesema sikaa nyuma yake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mwanao aliyefika mahali hapa. Ana tatizo na amezunguka kila mahali. Operation umepita kwenye tumbo lake karibu mara 4. Halali, ana mateso mpaka kwenye mguu. Adui wa msalaba uliyefanya kazi hii, Yesu amenituma nitangaze leo anaponya watu wake, akiwepo huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe Mungu, ili ukatukuzwe kwa mataifa, na liitia jina lako. Ewe uvimbe uliofanyikaga kwenye mwili, ewe roho uliyetembea kwenye mwili, huyu mama hana raha, ni maumivu. Tangu sasa ninakung'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ng'oka na usirudi tena tumboni kwake. Ng'oka na usirudi tena tumboni. Nipe mkono. Shikilia katika kiuno. Kila msumari, kila maumivu ulioingiziwa haitasimama tena. Uwe na usingizi wa baraka, uwe na neema, stawi, uwe na amani. Hizo mishono zianze kukauka kwa ndani. The mighty Jesus, the mighty Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wako gusia hapa. The mighty Jesus, ninaponya huo mguu tangu sasa, mishipa yenye shida siendelee tena. Tangu sasa nimekuunganisha na nguvu ya uhai. Amen. Mama, kagua mwili wako. Kagua mwili wako. Kagua mwili wako. Kagua mwili wako. Kagua mwili wako, tembea huko. Tembea. Kagua mwili wako. Kagua mwili wako mama. Kagua mwili wako. Unasikiaje mwili? Sasa ukae nyuma.
Mwachie. Mwachie haraka. Mwachie. I declare now. Amen. Fanya mazoezi. Nyanyua mikono yako juu. Kuna kitu kinafanyika kwake. Kuna kitu kinafanyika kwake. Mpaka isianguke. Mpaka. Weka mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu."
Ee Bwana Yesu.
Kila mtu apandishe kitu.